Zanzibar, aliyekuwa rais wa pili wa nchi ni nani? Ali Hassan Mwinyi. Yeye yupo hai mpaka sasa, si ndio? Si ndio? Unapofanya shughuli zako ukazimaliza, muda wa kulala, huwa unaacha mlango wazi unalala. Unafanyaje? Unafunga mlango. Unahakikisha kabisa umefunga, ndio unaenda kulala. Na ukilala utakutana na watu lini? Kesho saa ngapi? Asubuhi. Asubuhi. Kwa hiyo kuna watu ambao wanafungua milango watoke waende. Kuna wengine wako ndani tayari. Kilichobaki tu ni kufunga mlango walale. Na wakishalala kuonana kwao ni lini? Ni asubuhi. Leo ni tarehe ngapi? Tarehe 11 ya mwezi wa pili. Leo nakwambia hiki kitu. Ali Hassan Mwinyi yuko ndani tayari. Hayuko nje. Yuko ndani tayari. Anasubiri muda tu afunge mlango alale. Tutakutana naye lini? Kesho asubuhi. Kesho asubuhi ndio tunakutana naye. Kuna matukio ni mengi sana, mengi sana, lakini hatuwezi kuyataja yote. Na sambamba na hayo, si tu kwamba mbona tunatabiri mabaya tu, mbona tunatabiri mazuri. Mazuri ni jambo la kawaida, ndio maana tuyasemi, ni mambo ya kawaida. Ila mabaya si vitu vya kawaida. Mazuri vitu vya kawaida, kila siku tunakuwa navyo. Yesu alikumwambia Yuda, maskini mnao siku zote, ila mimi hamnami. Kwa habari njema tunazo kila siku, tunapata pesa, tunanunua nyumba, tunanunua magari, tunatembelewa na watalii wanakuja nchini kwetu. Hizo Mungu hata kama akisema ni vya kawaida, hata utashangaa. Hivi imagine nikisema hivi, naona meli kubwa ya kitalii ikija Tanzania. Sasa si jambo la kawaida, haishangazi. Lakini nikikwambia kabla ya mwezi wa pili kuisha, kabla ya mwezi wa pili kuisha, Ali Hassan Mwinyi anafunga mlango, anaondoka. Hii sio ya kawaida. Hii sio. Mungu awabariki sana mpaka Jumapili. Jitahidi usikose kwenye ibada Jumapili. Amen.